Utaelewa pa kupita. Lakini ukiwa unafanya na mwanamke mnyonge utajuta. Yaani ubunifu wako utakufa. Sasa utaanza kuwa na ubunifu hasi. Leo ni siku ya wapendanao, lakini mimi nakusihi uwe wa kupenda kupenda, usipende kupendwa. Wanaopenda kupendwa wanakufa mapema, kwani wa kukupenda dunia hii ni wewe tu na Mwenyezi Mungu. Kwani asilimia kubwa ya watu unaodhani wanakupenda hawakupendi. Ndio maana tunasalitiwa na wale tunaowaamini tu. Mtu ambaye ulimwamini sana, ulimpenda sana, ndiye anayekusaliti. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wa kupenda umepewa wewe tu. Jipende mwenyewe. Elewa kwamba chochote unachokifanya unajifanyia mwenyewe. Unapofanya tendo la ndoa, usimfanyie mume na usimfanyie mke. Kula tunda kwa ladha yako. Tafsiri ladha mwenyewe. Tendo la ndoa likifanyika, kila mmoja anafanya kwa ajili yake, ndipo hapo raha inapopatikana, na mtoto anayepatikana hapo ni zao la furaha. Huyo mtoto hawezi kufeli kimaisha, anazaliwa na akili tayari. Mwanaume akikumgusa hivi unaona vipi, unanigusia nini? Na usingizi unachelewa kuwaka. Sasa dawa yake anahitaji umeme, atakwenda kutafuta generator. Tatizo la generator inabidi ununue mafuta, alafu uweke mafuta ndio iwake. Alafu generator likishawaka lina bonge la kelele. Wale wanawake wa nje wa michepuko, ili awake inabidi awekwe mafuta, alafu atawaka na bonge la kelele. Mume wako anarudi nyumbani na mtetemeko. Mwanaume anakuwa mtu wa hasira tu, kumbe ametoka kuchukua umeme wa generator. Unamuuliza swali na kujibu vipi wewe? Kuna jamaa katoka kwa generator huko, mtoto anamwambia baba, naona leo umechoka sana. Aliyekwambia nimechoka nani? Wewe. Anatoka hapo nenda kulala. Mtoto amekuhurumia, ni compassion. Baba, naona umechoka sana. Wewe, nimechoka mimi? Yaani mtu anakuwa kichaa nyumbani hujui, kumbe ana shoti umeme wa generator. Mama oye. Mama, baba, mwanaume asilimia kubwa wanaume wanajifanyia wao. Na wanaume wengine wanazamiria kabisa kumkomoa mwanamke. Baba oye, huwezi ukaumiza shimo kwa kuchimba shimo. Utaumiza misuli yako wewe unayetumia chepe. Nirudia hapa. Wakina baba wengi nawaona hapa, wengine tuko nyuma lakini hapa ndo karibu. Wakina baba oye, usizani utaumiza shimo kwa kuchimba shimo. Unaumiza misuli yako wewe unaotumia chepe au koleo. Kwa sababu ndio unachimba. Ukitaka kuumiza shimo, shimo inaenda tu, sina chepe. Unakoleo basi wewe endelea tu. Shimo haiwezi kufikiwa. Kuna wanaume wengine wanasema nitamkomoa mwanamke. Unaumia wewe. Nguvu zetu katika mwili zimepangiliwa kabisa. Ukiexpire mapema utaanza kutafuta nguvu una tena, mara prostate, mara jongo apande mtungi, mara Kiswahili ndefu. Yaani uweze tena kusimama, ndio Kiswahili kifupi. Na wengi mko hapo unamdanganyaga mume wako kama umefikia kilele, kumbe ufikagi tena ili aache. I know the truth. Akina mama huyu, kuna sound fulani unafanya kumbe hamna kitu, unampiga tu chenga ili akuachane na wewe. Mwanamke akikosa nguvu ya kutenda tendo la ndoa anaumwa ugonjwa unaoitwa frigidity. Frigidity, wanawake wengi mno wanaumwa hiyo, hasa Kiafrika. Tension, mvutano huko hapa. Mama oye. Na leo unapoondoka hapo kujifunza kujipenda, mvutano ule utarudi. Sikufundishi attraction na kufundisha magnetism. Sitakufundisha uwezo wa kuvutia bali wa kuvuta. Kuna mtu ambaye anavutia na mtu mwenye mvuto, ni watu wawili tofauti. Kuna tofauti kati ya kuvutia gari na kuvuta gari. Watu Wengine nasema nina mvuto, navutia. Ukiwa unavutia, mwanaume yote atatembea na wewe. Unachokivutia kitakukaribia, ambacho unakivuta kitabaki mbali, kama gari inavutwa na bomba. Distance ipo, akikuona unasikia kabisa chemistry, lakini kukufikia bomba linazuia. You see that? Sasa tunajifunza hapo hapo, mvuto ule upo katika hiyo hali. Mama oye, nini ndio ladha ya dunia? Neno furaha ni la kike, neno joy ni feminine. Tuko pamoja lakini, ila neno upendo ni la kiume, ni masculine. Na vitu tuanze kuelewa jinsi kwenye maneno pia. Usifikiri una muda mwingi mno duniani, una muda mchache. Kwa nini unatunza viporo vya misunderstanding? Tulizaliwa kwa kasoro. Wote tulizaliwa hatuwezi kuongea, hatuwezi kusikia, hatuwezi kuona. Kwa kwani tulivyokuwa tunaishi, tunaanza kuona, tunaanza kusikia, tunaanza kuongea. Mwisho wa siku meno yataisha, endapo utaishi siku nyingi. Masikio yataziba, mwanamke anaanza kuzeekea sikioni na mwanaume anaanza kuzeekea machoni. Kwa sababu mwanaume ni mwenye tamaa kwa kuona na mwanamke anavutiwa na maneno. Labda kina baba mkujua. Unafikiri ukiwa unavaa vizuri mwanamke atatishika, ukiwa unampa hela mwanamke anafurahia compliment. Kwani mwanamke anayependa hela sio mwanamke, mtafutie jina lingine. Baba oye. Alafu hiyo historia ya kina baba kusema wanawake wanapenda hela sana, wanawake mshasikia hilo? Tushasema sisi sote. Mama ushasikia hilo? Mama ushasikia hilo? Wanawake wanapenda hela mno. Baba, ndugu zangu, mwanamke anayependa hela hayupo. Mwanamke yuko sawa na hela, lakini sio kwamba anaipenda. Yuko sawa na hela kwa sababu neno money ni feminine, ni neno la kike. Hela ni sawa na yeye. Ndio maana mwanamke analinda pesa, mwanaume anatumia pesa. Tuko tofauti. Neno ya tujifunze mambo madogo madogo. Neno benki ni la kike.